Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunaambiwa kwamba mtuhumiwa anayedaiwa kusababisha kifo cha Beatrice Minja kwa kumchoma visu mara 25, Lucas Tarimo amefariki dunia akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Huruma iliyopo wilaya ya Rombo katika mkoa wa Kilimanjaro. Daktari kiongozi wa hospitali ya Huruma katika wilaya ya Rombo, Daria Mushi amethibitisha kutokea kwa kifo hicho, ambapo amesema amefariki siku ya Januari mosi 2024 majira ya saa 4:30 usiku. Wanakuambia Disemba 31 mwaka wa 2023, msemaji wa jeshi la polisi nchini David Msime ameeleza kuwa Tarimo alikamatwa siku hiyo alfajiri akiwa amejificha kijiji cha Jema katika kata ya Oldomosambu katika wilaya ya Ngorongoro katika mkoa wa Arusha akijiandaa kukimbia nchi ya jirani. Wakati hayo yakiwa yakiendelea, mpenzi mtazamaji, sasa tunaambiwa yule Beatrice mwenyewe ambaye ali jamaa ambao majeruhi mwenyewe Beatrice, nakwambia baadhi ya ndugu na majirani siku hii hapa ya leo wanafanya maziko ya kumwaga maki alifariki huyo Beatrice. Nakwambia baadhi ya ndugu pamoja na majirani siku ya leo wanatoa salamu za mwisho kwenye jeneza la Beatrice Minja ambaye alifariki kwa kuchomwa visu na huyo jamaa ambao sasa na yeye pia imethibitika kabisa kwamba naye alifariki mara 25. Mtu anadaiwa kuwa alikuwa ni mpenzi wake huyu Lucas Tarimo. Msiba huo uko nyumbani kwao katika kata ya Karete katika kijiji cha Mbombai Juu mkoa wa Kilimanjaro, ambapo ndipo mazishi yake yanafanyika leo hii hapa. Wanakuambia siku ya Jumatatu Januari 2 jeshi la polisi anakuambia kupitia msemaji wake David Msime alitoa taarifa kama nilivyokuambia ya huyo jamaa kwamba na yeye pia amefariki. Wakati huo huo jeshi la polisi, mpenzi mtazamaji, linasema kwamba katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja kule linawashikilia watu zaidi ya 6 kwa tuhuma za matukio ya kushambulia wanakijiji ni wananchi na kufanya matukio ya wizi katika sehemu ya Dole katika wilaya ya Mwanyanya. Nakwambia kamanda wa jeshi hilo Richard Thadei Mchomvu amesema kwamba hayo siku ya jana kwamba watu hao wameshikiliwa na jeshi la polisi na hatua za kisheria zinafanyiwa kazi, mpenzi mtazamaji. Na pia upande wa pili tena jeshi la polisi kule Arusha wanakuambia mkuu wa jeshi la polisi nchini Wambura siku ya jana amewapandisha vyeo makamanda wa polisi Huseni Mwalubede, Richard Msesi wa kikosi cha kutuliza ghasia yani FFU katika mkoa wa Arusha na kuwa wakaguzi wasaidizi wa polisi anakuambia na kuvishwa vyeo hivyo na kamanda wa polisi katika mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo kwa niaba mkuu wa jeshi hilo. ACP Masejo amesema kuwa askari hao wamepandishwa vyeo kutokana na sifa pamoja na utendaji bora wa kazi za jeshi hilo la polisi. Aidha, kamanda Msejo amewataka wakaguzi hao kutambua kwamba nafasi ya cheo walizopata kuwa ni dhamana ya kuaminiwa na mkuu wa jeshi, ambapo amewataka wasimamizi wao wasimamizi wazuri katika askari walio chini yao ili kupunguza malalamiko ya wananchi. Mpenzi mtazamaji, kama utakumbuka, tukiachana na taarifa hiyo, utakumbuka lile sakata la mamba kuhusu wale wawindaji nchini Tanzania. Watu walipiga piga kelele. Sasa wanakuambia mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA imesema kwamba imekamilisha uchunguzi uliokuwa umefanywa ili kuona kama kuna ukiukwaji wa sheria za uwindaji baada ya kuonekana kwa video ya mwindaji Marekani anafahamika kwa jina la Josh Bauna akifurahia kumwinda mamba mkubwa nchini Tanzania na kuleta taharuki, ambapo uchunguzi umeonyesha kwamba mamba huyo aliwindwa kwambia kwa kufuata kila kitu kitabu chake cha Lake Rukwa AGR kwa kibali halali kabisa. Ada pamoja na tozo zote za uwindaji zililipwa na hakuna anakuambia utaratibu wowote ambao ulikiukwa. Taarifa imetolewa siku ya jana na TAWA inasema kwa mujibu wa taratibu za mkataba wa kimataifa wa CITES, Tanzania imeruhusiwa anakuambia kuwinda mamba wasiozidi 1600 kwa mwaka. Mpaka sasa anakuambia mamba 39 tu kati ya 1600 wamewindwa kutoka kwenye mgao huo, anakuambia wa taifa wa mwaka 2023. Mamba anayeonekana kwenye picha Jongerf, anakuambia ambao video yake ilisambaa, aliwindwa katika kitalu cha Lake Rukwa kwa kibali cha namba MP 000 1792 kilichoanza tarehe 12 mwezi wa 8 2023 hadi tarehe 9 mwezi wa 9 2023. Wanakuambia mamba huyo alikuwa na urefu wa futi 16.2 sawa na sentimita 493.8, ikiwa ni juu ya kiwango cha chini cha urefu wa sentimita 300 unaohitajika kwa mujibu wa sheria. Anakuambia aidha, kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya Marekani Safari ya Club International, mamba mrefu zaidi duniani aliwindwa nchini Ethiopia mwaka 2005, alikuwa na futi 18.7 sawa na sentimita 561. Wanakuambia vile vile katika kumbukumbu zinaonyesha uwindaji huu ulisimamiwa na askari kutoka TAWA na mwindaji bingwa kutoka kwenye kampuni iliyopewa kibali kwa mujibu wa sheria. Ada pamoja na tozo zote zinazohusiana na uwindaji wa mamba huyo zililipwa kwa kuzingatia sheria pamoja na kanuni zinazosimamiwa uwindaji hapa nchini. Hivyo taratibu zote hizi za kisheria zilizingatiwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. TAWA inawahakikishia wananchi wote wa Tanzania kuwa uwindaji wa wanyamapori nchini unazingatia sheria pamoja na taratibu za ndani ya nchi na zile za kimataifa, na mamlaka inawatoa hofu kuwa taratibu hizi anakwambia zinasimamiwa ipasavyo, na pale panapotokea ukiukwaji anakwambia hatua stahiki huchukuliwa kwa mujibu wa sheria, ameeleza afisa wa habari wa TAWA ambaye anafahamika kwa jina la Beatrice Maganja. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia katika habari hizi kuhusiana na jeshi la polisi pamoja na TAWA kuhusiana na sakata hili hapo la mamba. Watanzania wengi walikuwa na wasiwasi, lakini kwa haraka haraka tukipiga mahesabu, mtu huyu lazima alikuwa na kibali na aliweza kupata kibali kuweza kuwinda. Angekuwa na kibali, sidhani kama angeweza kuchukua video na kuposti na kufanya nini na kuweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini TAWA wenyewe wamethibitisha kwamba huyu jamaa alipata kibali na aliwinda akiwa na baadhi ya kikosi cha TAWA katika kufanikisha jaribio lake hili la kuweza kumwinda mamba huyu hapa. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakie muda mwema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.